Amani na salama. Kanisa la Kisinodi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika Dominika hii ya tatu ya mwaka wa kanisa, mwaka A, na katika Dominika ya tatu kawaida kila mwaka tunaadhimisha sherehe ya neno la Mungu. Sherehe hii inatukumbusha hasa wajibu wetu kama Wakristo kusoma neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu na kuliweka neno la Mungu lituongoze katika maisha yetu na liweze kuwa taa yetu kutuongoza katika njia kuelekea katika ukamilifu. Tunaposoma katika Injili ya Yohane sura ya 17, ni sala ile ambayo anaitoa Bwana wetu Yesu Kristo kwa mitume wake akiwaombea, na anatuombea sote katika sala ile ambayo inaitwa ni sala ya kikuhani. Katika sala ile anasema, neno lako nimewapa. Kiongea na Baba, neno lako nimewapa. Na baada ya kuwapa neno lako, ulimwengu ukawachukia. Na wakati huo anasema yeye si wa ulimwengu. Na hawa walioteuliwa hawa kuwa mitume, hawa wafuasi hawa ni wa ulimwengu huu, lakini vile vile si wa ulimwengu huu. Ni wa ulimwengu huu kwa sababu lazima wabaki katika ulimwengu huu, waweze kushuhudia, waweze kuendeleza kazi yake, kushuhudia, waishi katika dunia hii kwa maisha yao, kwa sababu wao ni chumvi ya ulimwengu, wao ni mwanga wa ulimwengu huu. Lakini vile vile si wa ulimwengu huu kwa sababu wamewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana katika sura hiyo hiyo anasema, uwatakase kwa ile kweli, na kweli yenyewe ni neno lako. Hawa wateuliwa hawa wametakaswa, wamewekwa wakfu kwa neno la Mungu. Na wale ambao wanashikilia vizuri neno hili la Mungu ndio hawa wanaonekana ni maadui wa ulimwengu. Na anapoelezea ulimwengu, ni ulimwengu ule ambao ni ulimwengu wa maadili, wale ambao ni wanampinga Kristo, wale ambao wako kinyume, wale ambao wanaendekeza dhambi. Hawa ndio ulimwengu ambao anautaja Kristo. Ndio maadui wa neno la Mungu, ni maadui wa wafuasi wa Kristo ambao wametakaswa kwa neno la Mungu, ambao wamepewa neno la Mungu linalowatofautisha na ulimwengu huu. Hawa ni maadui kwa sababu wanajua neno hili linakemea mambo mabaya wanayoyafanya, matendo yao maovu. Na kwa sababu hiyo ndio maana wanachukiwa. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunapoadhimisha sherehe hii ya neno la Mungu, lazima tutambue sisi ni nani. Ni Wakristo tuliobatizwa na tumetakaswa kwa ile kweli, na kweli wenyewe ni neno la Mungu. Neno hili ni taa yetu. Neno hili ni mwanga wetu linalotuongoza pande zote mpaka pale tutakapofika. Neno linatuongoza. Na kwa sababu hiyo ni neno ambalo ni nguzo ya imani yetu, ni rejea ya imani yetu, na ndio maana tunawajibika kusoma neno la Mungu. Tunawajibika kusimika neno la Mungu katika familia zetu. Tunawajibika kuwa na familia, muda tulioutenga kwa ajili ya familia kusoma neno la Mungu lituongoze na libadilishe maisha yetu. Ni swala muhimu. Na ndio maana tunapoangalia masomo yetu ya leo tunaongozwa kule kule.
Tunaongozwa na Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndiye ni taa, ni mwanga. Ndio maana Injili ya leo na somo la kwanza vinaendana. Injili ni utimilifu wa yale ambayo Nabii Isaya anayatabiri katika somo la kwanza. Nchi zile zilizokuwa katika uvuli wa mauti, katika giza, zimeona mwanga. Nchi za Zabuloni na Naftali katika Galilaya, zile za mipakani, ukitoka hapo naenda kwa wapagani, hizi zilisahaulika, hizi zimeona mwanga. Na tunaona vile vile katika Injili mabadilishano ya yale yaliyotabiriwa na manabii yanayotimizwa. Kristo anaanza kutenda kazi yake iliyomleta hapa duniani. Baada ya Yohane Mbatizaji kutiwa gerezani na Herode mwenye hila ambaye hayupo tayari kupokea ukweli, ni katika ukweli huo anamkamata huyu anamweka gerezani. Yesu anatambua hilo, anatoka Nazareti anaenda Galilaya na anaiendea miji hii ya Zabuloni na Naftali. Na tunaambiwa katika Injili ameenda huko yakatimia yale yaliyonenwa na Nabii Isaya. Nchi hizi za Zabuloni na Naftali zilizotembea katika giza zimeona mwanga. Mwanga umewazukia, nuru imewazukia, na kwa sababu hiyo wameona huo mwanga. Yesu Kristo ni mwanga, na kweli ni mwanga. Injili ya misa ya mchana ya Noeli iliyotoka katika mwinjili Yohane sura ya kwanza, kwanza tunaambiwa hapo mwanzo alikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, na neno huyu alikuwa Mungu. Wakati ulipotimia alifanyika mwili akakaa kwetu. Yeye ni mwanga, ni nuru iliyomtia kila mmoja. Mwanga huu ulimpa nuru kila mmoja aliyekuja duniani. Alikuwepo kabla, lakini walio wake hawakutambua kwa sababu waliichukia nuru, walichukia mwanga, kwa sababu mwanga huu hauendani na giza, kwa sababu matendo yao maovu yangekemewa na mwanga huu, kwa sababu waliichukia nuru. Tunaambiwa katika Injili hii. Sasa Yesu ambaye ni mwanga ndio tunamsikia katika Injili ya leo, yuko katika maeneo haya na anakuwa mwanga kwa habari njema ambaye anaitangaza. Anakuwa mwanga kwa watu waliokata tamaa, wale ambao wanajua kabisa sasa sisi tumekwisha. Ndio maana tunasema kwamba walikuwa katika uvuli wa mauti, giza la mauti, wameona mwanga. Kristo anahubiri habari njema ya matumaini, wameona mwanga. Lakini vile vile maisha yake, maeneo yale ni mwanga kwao, wameona mwanga. Yesu yuko kati yetu, yeye ni mwanga, anatuangaza, anatupa matumaini. Matumaini haya yanafanya sala zetu ziwe na nguvu tunapomwomba, yanafanya tujazwe na upendo kwa jirani, yanafanya tupende familia zetu. Mwanga huu Yesu Kristo anatufanya hivi kwa uwepo wake, tusikate tamaa. Aliyekata tamaa yuko katika giza. Mambo mengi sana yanaleta giza katika maisha yetu. Kuna wakati mwingine magonjwa yanaleta giza katika maisha yetu. Magonjwa, Huwezi ukapenda kuwa mgonjwa. Hakuna anayependa kuzeeka, lakini kuna kuja. Na unapozeeka wakati mwingine anapingana na uzee, hataki kwenda mbele. Na Unapoenda mbele lazima ujue kwamba kuna kufa, na unaposema kuna kufa mwingine anakata tamaa. Giza hilo, anaingia katika giza. Ni giza ambalo hatuwezi tukachagua, lakini kuna wakati fulani tunajiingiza katika giza bila, yani tunapenda kuingiza. Pata picha, mtu anaanza kufikiria, nilipokuwa mtoto nilikuwa naweza nikarukaruka nikatembea. Jamani, nikiwa mtoto, analia hivi, ningekuwa mtoto, ningekuwa narudisha. Anaingia katika giza. Kurudi nyuma, kuanza kuchuchumia vitu ambavyo haviwezekani tena kutokea, na vinaanza kukuletea, Waingereza wanavyosema, crisis katika maisha yako. Sasa ukimwambia mtu mzee wewe, kamwambie baba yako ni mzee, mimi sio mzee. Wewe ni mzee tu. Ndio ilivyo. Nakataa uzee. Na ndio maana tunaambiwa jamani, tutumie muda wetu inavyotakiwa. Na ndio sasa mkumbuke muumba wako ungali kijana mpaka unakuwa mzee. Sasa unapofika wakati ule, wanasema wakati mwingine misemo, unakumbuka shuka kumekucha. Yaani sasa inabidi uende ukalime, sasa ndio unaanza kuvuta shuka. Amka, kumekucha. Kila wasaa tulio nao kuutumia vizuri inavyopasa. Yesu Kristo ni mwanga wetu. Neno la Mungu ni taa yetu. Tunaambiwa katika wimbo wa katikati, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Tukimbilie mwanga, tukimbilie nuru, ni wokovu wetu, na tumkumbatie Kristo kama tunavyoona katika somo hili la Injili. Maneno yake ya kwanza katika kazi yake iliyomleta hapa duniani ni alivyoona watu walivyoishi, mazoea yao. Na hasa hata sisi tukiangalia dunia ya leo, tunaishi kama Mungu hayupo. Tumebatizwa, tumefuata mafundisho, lakini midomo yetu wakati mwingine michafu, tunatukana kweli. Na wakati mwingine hatuna aibu hata mbele ya watoto tunatukana. Lakini Mungu yupo. Tumejifunza, na wakati fulani katekisimu imetueleza kwa nini tumeumbwa. Tumeumbwa ili tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake. Tumefuata mafundisho hayo, lakini tunaishi kama hayupo. Tunapigana kama yani familia zetu wakati mwingine kama ni uwanja wa ngumi, ni kama kina Mandonga ambao wanatamba, tampiga huyu, tamfumua, macho yote yatafumuka. Jamani, uko kwenye familia, kumbuka pale altareni, katika shida na raha. Sasa shida ikija hapa, wewe sikujui wewe. Kwa nini? Familia ni shule ya sala, familia ni shule ya upendo, na familia ni shule ya kila kitu. Tunajifunza kwenye familia. Najifunza kuita baba, kumjua baba na mama. Najifunza maadili kwenye familia. Najifunza kusali kwenye familia. Ndio maana tunapoona mtoto hasali, hajui hata ishara ya msalaba, mbona watoto hawa ni taswira ya familia ya wazazi. Hivi wazazi wajioni kwenye kioo kwamba wamechafuka? Watoto wanashindwa kusali hata ishara ya msalaba hawajui, wanaenda kufundishwa na katekisa parokiani. Kweli familia hiyo ya Kikristo. Ndio maana nasema wakati fulani tunaishi kama Mungu hayupo. Na sasa kinachotufanya tuishi kama Mungu hayupo ni giza lingine la upande mwingine, kuishi katika nusu elimu, katika mwanga hafifu, na kuweza kuridhika na mwanga hafifu ni tatizo. Watu wamewahi kuona maandaki. Kama mtu amesafiri na Tazara anaweza kaona ukifika maeneo ya fulani ya Morogoro kule, unaingia kwenye andaki unasema vipi tumepotea au? Lakini unapokaribia mwisho wa andaki unaona kamwanga kale. Sasa ukianza kuhukumu kwa kamwanga kale, umepotea, uko katika giza wewe.
Au ukikaa kwenye TV ukaangalia michezo ya kuigiza, kwa siku hiyo hiyo ni tajiri, kwa siku hiyo hiyo maskini, kila kitu kimepotea, na unashangilia, unafikiri kwamba uko katika ukweli wenyewe. Sio. Huo ni mwanga wa TV tu. Nenda katika mwanga wa jua. Yesu Kristo mwanga wa jua. Utaona kila kitu, hata kaliko anguka unakaona. Ndio mwanga. Yesu Kristo ni mwanga. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Na ndio maana anatuambia tubuni. Ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni. Anaubeba, yupo nasi, tubuni. Anaposema tubuni, hana maana kwamba uende ungame dhambi zako inatosha. Na ndio maana wakati mwingine tunaungama, tunasema naungama dhambi, hata mazingira yanayonifanya nitende dhambi ni ya kwepe, lakini vile vile na mawazo machafu niache, ambayo nimejaa tamaa mbaya katika mawazo haya. Mungu anatuona, anatuona tulivyo na tunavyowaza. Yote hayo anatuambia tubuni. Anaposema tutubu, ana maana kwamba tubadilishe mwelekeo, fikra zetu, mitazamo yetu, hukumu tunazotoa kwa wenzetu zinaumiza, zingine zinaua, kuwachafua wengine. Tuangalie wenzetu kama sura na mfano wa Mungu. Tuangalie wenzetu kwamba tuko sawa, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Tubuni. Tuangalie ulimwengu ulioumbwa na Mungu kwamba ni zawadi hiyo. Tuutumie ulimwengu huu kama zawadi na sio kama Mungu. Tuanze kuabudu ulimwengu, sio hiyo. Tutubu. Na kuonyesha mifano hii ya kutubu, tunamuona anayofanya kazi hiyo katika ziwa Galilaya. Katika ziwa lile anawakuta ndugu wanavua samaki, wamezoea hivi. Kuwabadilisha sio mchezo. Anamkuta Petro na Andrea, anasema nifuate. Anasema nifuate. Toka leo mtakuwa wavuvi wa watu. Mtafata malezi, mtakuwa wavuvi wa watu. Nifuate. Anaenda mbele, anamkuta Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo, nifuate. Anabadilisha na wanaitikia. Anatukuta sisi wana wa dunia hii, sisi hapa tulio katika hija kumwelekea yeye, anasema nifuate. Anaposema nifuate, acheni ushirikina, acheni mitazamo mibaya, acheni fikra mbaya, mtazame Mungu kama Baba anayetupenda. Anatuambia hivi, nifuate. Tatizo liko kuitikia. Tunamuona anatupa mfano siku ya Pasaka, Alipokuwa anafufuka aliacha leso, aliacha vitambaa vyote. Lakini sisi sasa tubuni, tunabeba na maleso yetu, tunaenda nayo. Tatizo hilo hatutasahau. Kwa sasa tunapoacha haya, tunapoenda nayo, si tunayo bado mavirema yetu tumeyabeba. Tena wakati mwingine naenda kuungama, hata kuungama sasa wiki ijayo naenda kutenda dhambi hii. Sasa kwa wiki hii ngoja niungame kwanza hii, ili wiki ijayo napoenda kutenda dhambi hii, mawazo yote haya hayaendi. Ndio wanasema tubuni, tuwe watoto wa nuru, watoto wa Mungu. Tumfuate Kristo anayetuongoza. Ni mwalimu wetu. Na ndio maana anapokuwa mwalimu wetu ni mwalimu wa ndani. Mtakatifu Agustino anasema kwamba ingia mwako, ukutane na mwalimu wako wa ndani. Anaongea na wewe, anakuambia ukweli wako wewe ulivyo.
Katika ukweli huo, mwingine ni mchungu na mwingine ni mtamu. Mchungu, badilisha mwelekeo wako, tambua, ondoa mihemko yako, ondoa homa zinazokupelekea wewe usimwelekee Mungu. Ondoa hizo homa hizo, safisha makovu ambayo yameharibu maisha yako. Katika dunia ya leo ukienda kwenye kioo, wakati mwingine unajiangalia kwenye kioo, mtu anasema mbona pua yangu iko hovyo hii? Unaishikashika pua sasa hovyo hii. Mbona macho yangu yako hovyo? Kope, angalia kope zangu. Ndio maana wengine wanapandikiza kope. Kuangalia hivyo. Kuna wataalamu wa makeup. Wakati fulani unakutana na mtu anasema hivi ni yule yule, ni yule yule. Unaweza kupita usimfahamu. Amejitengeneza. Ni rahisi, kuna wataalamu, lakini maisha ya kiroho hatufanyi utaalamu wa mtindo huu. Ambao wanasema makeup za kiroho zinatakiwa wewe uamue sasa, useme leo naanza kuweka makeup ya kiroho, nitengeneze roho yangu na Mungu akae ndani mwangu, kwa sababu ufalme wa Mungu uko karibu na mimi. Kama Yesu ni mwanga, basi na mimi niwe mwanga, watu waone Yesu kwangu. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha Dominika hii, vile vile tutathmini maisha yetu na familia zetu tunavyoishi, au tunakuwa wavivu kwenye jumuiya, na wakati mwingine shutuma kubwa zinawaendea wanaume hawasali jumuiya. Na hizi shutuma hizi pengine ni za kweli, hatuwezi kujua. Ukiangalia utoto mtakatifu utakuta wadada wengi. Ukiangalia wanasema siku hizi kuna neno ile wanasema wawata chipukizi wengi. Ukisema kwamba kuna uwaka chipukizi wawili. Ukienda kwenye utoto mtakatifu sema uangalie kwenye utoto mtakatifu wa kiume wawili. Wanaume tuko wapi? Leo kwenye misa ya pili waka wamepata baraka hiyo. Unaposema utume wanaume, tuangalie kweli kweli utume wanaume, na tuangalie kwamba Mungu ametuumba, tuna mahitaji ya kisaikolojia, tuna mahitaji ya kiroho, tuna mahitaji ya kimwili. Kimwili tunabidi tupumzike, tule chakula, tukiumwa tuende hospitali tupone. Kiroho tumuombe Muumba wetu, tujiulize mwisho wangu ni nini? Dhambi ni nini? Nimrudie Muumba wangu. Kisaikolojia tupendwe. Sasa katika mahitaji ya kisaikolojia hayo, ndio maana nasema kwamba kama wewe ni mzazi, katika malezi unahitaji kulea watoto. Katika kulea watoto hawa unawapa kitu tunachosema kwa balance katika maisha yao. Wanatambua tabia ya baba, wanatambua tabia ya mama. Na watoto hawa wanakuwa katika kujitambua. Mtoto wa kike anajitambua ni wa kike, mtoto wa kiume anajitambua ni mtoto wa kiume. Lakini kama tumepoteza mwelekeo, kila siku mtoto ana dada zake, kila siku mtoto ana mama, baba huna habari. Mtoto huyu anaanza kuvaa mihereni kama dada zake na anafuata mama, na kama amepaka wanja na yeye anapaka, anasuka nywele. Tunatengeneza nini? Mashoga. Angalia katika ulimwengu wa leo kuna mashoga wengi. Na sasa ukisikiliza kwenye taarifa zingine wanasema kwamba kuna watoto wanafundishwa hata ushoga. Wazazi tuko wapi sisi? Ndio maana lazima tuangalie. Tukiangalia maisha yetu ya Kiafrika, malezi ni shirikishi. Malezi ni shirikishi. Yoyote yule ambaye ana umri wa baba anawajibika kulea. Anapomuona mtoto anafanya hovyo, anawajibika kukemea, anawajibika kutoa adhabu.
Leo hii ubinafsi umetawala na tunaona matokeo ya ubinafsi hayo, kwamba wewe unakemea mtoto wako huyu, na maana mtoto amevaa ovyo ovyo tu, amevaa mlegezo. We mtoto wewe unavaa nini huyu? Unamuonyesha nini huko nyuma huko? Wa kwako huyu. Toka leo achana na familia. Ah, jamani jamani. Tunaona mtoto amevaa nguo fupi, anakaa mbele ya wazazi ambao wana umri wa wazazi huo. Wewe mtoto unavaa nini wewe? Kwani wewe baba yangu? Kwani wewe nani? Yote haya tunayaona. Ubinafsi unatuharibu. Na sasa tungefanya utamadunisho, tukaona kwamba malezi shirikishi ni muhimu kwa maisha yetu, tungeenda mbele na tungetengeneza kizazi chenye maadili mema. Tunaishi kwa mitandao, watoto wako kwenye mitandao, ndio maana wanaishi hivyo. Ndio maana wengine sasa mashoga huko, na wengine si wako wapi, wanafanya nini, mambo ya ajabu. Na wazazi hatuna habari na familia zetu. Wakati mwingine watoto wetu wanapigwa, watoto wetu wanalishwa uchafu, lakini wala hatuna habari, tuko bize. Jamani, ubize huu tukumbuke kwamba haujaanza leo, tumeukuta ubize. Kwa sababu tuangalie familia hizo. Ndio maana kanisa tena linaanza tena kurudi kuangalia, jamani, ulinzi wa mtoto. Wazazi mko wapi? Mkienda pale, mkienda mitaani hapa kuna watoto wa mitaani wengi. Kitoto kidogo ambacho ni kiende shuleni, naomba ya chai. Kweli kweli mtoto huyu unataka kuniambia kwamba hana wazazi huyu? Na leo sasa saa hizi vijana wengine wavivu kama nini hao, wanabeba wagonjwa wanawatembeza kila ukienda kwenye magari wako tu kusukuma watu wagonjwa, hawajui kama wanawatesa wagonjwa wale kwa ajili ya kuomba. Jamani, jamii yetu inakokwenda sio nzuri. Katika mila yetu ya Kiafrika hatujawahi kuona omba omba kama siku hizi tulivyo. Wakati mwingine wengine wanasema kwamba sasa imekuwa ni kama ajira. Nini kimetokea? Ndio maana lazima tujiulize mambo haya. Ndio maana sasa saa hizi tunaletewa hayo ambayo sio ya kwetu hayo. Ushoga huo unaingia. Mtoto wa kiume anapenda kuwa mwanamke. Mtoto wa kike anataka kuwa mwanaume. Wapi na wapi? Mungu hajaumba hivyo, ameumba mwanaume na mwanamke. Na ndoa ni mwanamke na mwanaume, si vinginevyo. Haya yanatutesa, na kwa sababu hiyo ndio maana tunaalikwa hivi tu, neno la Mungu taa yetu, mwanga wetu, utuongoze tusome, tusipotee na tusipoteze mwelekeo. Na Mungu atatuongoza kama kweli tunamjua. Ndio maana tunapoenda kusali wakati fulani tunakurupusha tasala hizo. Hata wakati mwingine tuko haraka haraka wakati fulani kwa ajili ya kuwahi kufuata wengine. Paulo anatukumbusha katika somo la pili, jamani, enyi wa Korinto ninyi, kwa nini mnagawana? Mimi wa fulani, mimi wa fulani. Yanatokea sana. Mimi ni wa kuhani huyu, mimi ni wa mpako wa mwenye upako, mimi ni wa nabii huyu, mimi ni wa mtume. Enyi watu, mwangalie Yesu, taa yetu, mwanga wetu, na si watu. Tunapelekana kwa watu. Shida hizi na matatizo haya, mahangaiko haya yanafanya tupoteze mwelekeo, tuanze kutafuta miujiza ambayo si kweli. Tumkimbilie Yesu, tumkumbatie Yesu, atuongoze Yesu. Ni taa yetu, ponyaji mkuu wa mwili na roho. Tumwelekee yeye. Tumsifu Yesu Kristo.